Wanaharakati TV.
Kwa majina naitwa Rajabu Ngemba, ni kiongozi wa serikali ya mtaa Kanuni. Event ambayo tunaifanya sasa hivi I Love Mabibo ina maana ya kuweza kukuza vipaji vya vijana wa Mabibo. Maana Mabibo tuna vipaji vingi sana ila watu wanashindwa kuviona. Kwa leo tumeyafanya haya, tumeanza na jogging toka asubuhi saa 12, tumezunguka area ya Mabibo yote kuweza kuhamasisha watu waweze kujitokeza kwa wingi leo tarehe 16 katika uwanja wa Las Vegas hapa. Yani wote wajitokeze kwa wingi na wasanii wote ambao ni chipukizi, wale ambao wanajua kuimba lakini bahati mbaya hawajapata nafasi, sisi nataka tuwatoe ili maisha yao yawe mepesi. Na kama mnavyojua siku zote tunapozungumza kuhusu habari ya usanii pamoja na vipaji ni moja ya ajira. Kwa hiyo na imani kabisa hawa watu ambao watakaopanda hapa watakapoonyesha uwezo wao wataweza kupata nafasi ya kwenda kufanya mambo mengine. Kwanza kutakuwa na zawadi ambazo zitakazotolewa hapa. Pia mtu ambaye atakayefanya vizuri atapewa nafasi ya kwenda kurekodi bure albamu nzima pamoja na wanasarakasi. Yaani kwa kifupi vipaji vyote ambavyo vinahusiana na sanaa wote tunavikaribisha wajitokeze kwa wingi, na mambo kama mnavyoona mambo yameenda vizuri na naamini kabisa shughuli itaenda vizuri. Natoa wito kwa serikali kupitia Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania, anajaribu kuangalia sana vipaji. Siku zote vipaji na yenyewe ni ajira. Wapo watu wengine wamesoma lakini bahati mbaya nafasi za kazi hawakuweza kupata, lakini kutokana na vipaji vyao wameweza kuendeleza maisha yao. Kama tunavyoona kina Mwana FA walikuwa wamekwenda shule, lakini baada ya muziki uliweza kuwatoa, lakini mpaka sasa wamekwisha kuwa wabunge, lakini walianza kupata mafanikio kwenye muziki, alafu baadaye elimu ndio ikafuata. Kwa hiyo ni washauri tu serikali waangalie sana watu wenye vipaji, inaweza kutupunguzia zile gharama za maisha pamoja na ukali wa maisha, watu wakapata ajira na maisha mengine yakaendelea.
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Mtambo, ni katibu wa jogging ya afya na uchumi, lakini vile vile ni mwalimu wa mazoezi wa afya na uchumi. Jogging yetu sisi iko mtaa wa Makurumla, mtaa kwa Jongo. Tumekuja kwa ndugu zetu hawa wa Mabibo katika shughuli yao ya kuinua vipaji aina mbalimbali ya vijana. Kwa hiyo na sisi tumejumuika nao pamoja kwa siku ya leo. Lengo ya shughuli hii ni kuinua vipaji vya wasanii ambao wako maeneo yetu haya yanayotuzunguka na maeneo ya jirani. Kwa Kwamba kuna vipaji ambavyo vipo ambavyo watu wameviona kutoka kwa vijana, kwa hiyo wanataka kuhamasisha ili kuvikuza na kuviendeleza vipaji vyao.
Kwa majina naitwa Mauricia Nestori, ni mkazi wa Mabibo. Katika hii I Love You Mabibo nimeshiriki kama mtu wa kutoa huduma ya kwanza. Karibuni sana katika kata yetu ya Mabibo. Hili jambo ni jema sana lililoanzishwa kwa ajili ya kuweka umoja katika kata yetu ya Mabibo, lakini pia katika kata za jirani. Tunatakiwa tuishi kwa upendo, na ndio maana tukaipa hii I Love You Mabibo. Ubungo yetu, Mabibo yetu, fahari yetu, I love you Mabibo. Vijana wenzangu, na washauri tuwe tunafanya mazoezi kwa sababu yanajenga miili. Maradhi sasa hivi yamekuwa ni mengi sana, lakini pia tujishughulishe kutafuta kipato, kwa maana kukaa tu kutegemea wazazi au kukaa tu kuombaomba kwa wenzetu haipendezi. Tujishughulishe, fanya kitu chochote katika umoja kama hivi. Unapokuwa unafanya shughuli zako za kujitafutia kipato, lazima wenzako watakuunga mkono, kwa sababu unakuwa nao bega kwa bega na katika kushauriana katika mambo mengi mbalimbali. Serikali tutazame sisi vijana tuliokuwepo majumbani na waliokuwepo katika ajira. Tunaona vijana wengi ambao wameajiriwa wanakosa hata fursa za kufanya mazoezi na hata pia fursa za kuwa karibu na jamii yao. Wao ni bize na kazi, kazi na wao. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iliangalie hili swala, tuwe katika umoja baina ya wananchi na serikali.
Mimi kwa jina naitwa Ahmed Musa. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha jogging wilaya Kinondoni Kija. Lakini pia ni mwenyekiti wa klabu ya African Duma Magomeni. Hakika mimi siku ya leo nimefarijika sana na nimefurahi kualikwa hapa kwa sababu ni jambo ambalo kama sisi wana michezo tunajivunia sana tunapoona kwamba serikali inashirikiana na vikundi mbalimbali au na tasnia mbalimbali za michezo kuandaa kitu fulani kwa ajili ya kuangalia kukuza vipaji vya vijana. Kwa kweli tunafarijika sana kwa sababu tumeona kwamba kupitia michezo basi ni rahisi sana kuweza kufanikisha mambo mengi sana, kuunganisha kati ya serikali na jamii, serikali na wanamichezo, na mambo mengi sana yanafanyika kupitia michezo. Kwa hiyo sisi kama wadau wa michezo kwa kweli tunafurahi sana kwa hili ambalo linalotokea.
Kwa majina naitwa Fabian Salvatori, ni mkurugenzi na ni kiongozi wa taasisi ya michezo ambayo inaitwa Komboa Jamii Sports Foundation na pia klabu ya Hawaii Social Club kutoka pale Kimara Baruti, wilaya ya Ubungo, kanda ya Ubungo. Tumekuja leo kujumuika na wenzetu wa Mabibo ambapo siku ya leo wanafanya tamasha lao zuri tu kwa ajili ya kuhamasisha vipaji, kuinua vipaji, na tunajua Mabibo kwa kweli kwenye swala la vipaji wako vizuri, na naweza kuwapongeza viongozi wa jogging na viongozi wa michezo na hususan kama kiongozi Antoni na wengine wote ambao wanakuwa wanaamsha vipaji. Na kina Antoni wale muonekano wamekuwa kwenye swala la michezo ni muda mrefu, na sisi tunawafahamu, na leo tumefurahi tulivyokuja vilabu tofauti na vingine kutoka nje ya Mabibo kuona kwamba tuko hapa, na hii ndio inaonyesha namna ambavyo mnaweza kuhamasisha michezo. Na tumekuta kuna klabu ya Mabibo na naamini kwamba nimesikia kwamba ni klabu mpya. Karibuni sana kwenye tasnia ya michezo ya jogging, karibuni sana. Niseme tu tuko pamoja na ninyi, na michezo ndio inapelekea watu wanatakiwa wafahamu katika michezo. Sisi wenyewe kama sisi tuna kauli mbiu ambayo inasema jamii, afya, fursa. Ukikutanisha jamii kwenye michezo, basi kuna elimu ya afya, kuna elimu mbalimbali katika michezo, lakini pia kuna majukwaa mbalimbali, kuna kutengeneza network katika michezo. Mnakutana watu mbalimbali, unaweza ukatengeneza network, mkatengeneza fursa, mkafahamiana huyu na yule na makundi mengine. Kwa hiyo michezo ndio inayoleta watu wote kwa kuliko ni kitu chochote.
Kwa majina naitwa Anthony Edward, ni katibu mkuu wa Muonekano Sports Club ambayo iko Mabibo. Leo tuna project inaitwa I Love You Mabibo ambayo imeandaliwa na viongozi wetu wa Mabibo hususa katika swala zima la michezo mbalimbali ambayo imeandaliwa. Nishukuru sana project ya I Love You Mabibo kwa ajili ya kusaidia vijana wengi ambao wako ndani ya Mabibo yetu kwa lengo la kujua sanaa na michezo mbalimbali ambayo wanayo kama ni ajira. Kwa hiyo nishukuru sana hii project na niombe waendelee zaidi katika mitaa mbalimbali ikiwezekana ndani ya wilaya kwa ujumla ya Ubungo ili kuona jinsi gani michezo inaweza kuthaminika katika wilaya yetu.
Kwa majina naitwa Mbegu, natokea African Duma Magomeni Makuti, katika maeneo ya shule ya Ali Hassan Mwinyi Ndio sehemu ambayo wetu tunakutania, tunafanyisha mazoezi, lakini tunapatikanika katika mazingira hayo ya Magomeni. Tumekuja leo hapa kwa ndugu zetu wa Mabibo, maeneo ya Mabibo hapa viwanja vya Mpakani, kwa ajili ya kuja kuhamasisha michezo, lakini pamoja pia na kuhamasisha kwa wale ambao wenye vipaji mbalimbali ili waweze kuungana na kuweza kujikwamua kwa ajili ya kushirikiana na ndugu zetu wa Mabibo pamoja na tasnia mbalimbali ili kuhamasisha vipaji kuinuka, kwa sababu wengi wana vipaji lakini pa kujionyesha kwamba vipaji wanavyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa shughuli hii leo, kwa kuanzia leo kwa ndugu zetu wa Mabibo Jogging, tuna imani kwamba hivi vipaji vitainuka na watu wataamka kwa kupitia Mabibo.
Wanaharakati TV.